Mwili wa aliyekuwa mkazi wa Kihonda Mizani Maki Mkude mwenye umri wa miaka 67 umelazimika kuzikwa katika kaburi mbili tofauti kutokana na awali kuzikwa katika kaburi iliyoandaliwa kwa ajili ya kuzikwa mwili wa aliyekuwa mkazi wa Bigwa Sokoni manispaa ya Morogoro Gervasi Chondomba umri wa miaka 71. Mkude na Chondomba wote walifariki Februari 9 mwaka 2022 katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, huku ndugu wa Chondomba wakichukua mwili wa Mkude bila kugundua utofauti. Mwili wa Mkude ambao ulifukuliwa Februari 10 asubuhi umekaa kaburini siku moja baada ya kuzikwa Alhamisi na umezikwa tena jana jioni. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa mazishi, Gervasi Chondomba, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bigwa Sokoni katika kata ya Kilakala mjini Morogoro, Justini Mkoba, amesema mwili wa Chondomba uliachwa chumba cha kuhifadhia maiti na kuchukuliwa mwili ambao sio wao na kuzika kabla ya kuufukua leo. Amesema kuwa kufuatia mkasa huo wa mkanganyiko, alienda hospitali kutoa taarifa na hospitali ya rufaa ambako alielezwa alipewa majibu ya kuwa atabadilisha vibali vya ruhusa vya kuchukua miili kama hakuna malalamiko kutoka pande zote mbili. Mkazi wa mtaa huo Hamisi Ibrahim amesema ameshiriki kufukua kaburi na wenzake watatu baada ya vijana wenzao kujiweka pembeni. Amesema ni tukio la kustaajabisha, lakini tayari limetokea. Nimeweza kushiriki kufukua kaburi na kutoa jeneza lenye mwili wa Maki Mkude, ambapo kaburi hilo limetumika kuzikwa Gervasi Mkoba Chondomba leo saa 7 mchana, ambaye haswa alikusudia kuzikwa hapo baada ya aliyezikwa, alisema Ibrahim. Mohamed Mkwama ambaye ni kaka wa marehemu amesema ametokea makosa madogo ya kukosa umakini wakati ndugu alipoenda kutambua mwili wa marehemu kabla ya kurejesha nyumbani kwa ajili ya shughuli za mazishi. Mohamed amesema wazee hao wamefanana sura na majina ya ukoo walikuwa wanatumia Mkude Mkoba, na licha ya kutokea hilo, sasa Chonda amezikwa saa 7 mchana makaburi ya Bigwa Mbuyuni, huku Maki Mkude akizikwa makaburi ya damu ya Yesu Bigwa Kola B kata ya Kilakala. Endelea kutufuatilia kwa kina katika mitandao yetu ya kijamii ili kuendelea kujua yatakayojiri baada ya tukio hili kutokea. Mimi naitwa Saidi Garrison Saidi.